Live.
Sasa hivi ujanja ni kuzaa kabla ya ndoa, tena fashion kabisa. Lakini je, maadili yanasemaje? Ni sawa? Viongozi wa dini wapo, dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo na nyingine na madhehebu yao yapo. Lakini dini gani inaruhusu zinaa? Lakini viongozi wa dini wamefanya nini? Jamii imefanya nini? Tunakwenda wapi? Mashoga wanaongezeka, wasagaji wanaongezeka, wanaolawiti watoto wanaongezeka. Nikisema nichukue watoto hapa nimpelekee daktari nipimie hawa watoto, alafu matokeo yaje? Angalia mtoto wako yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Mnadhani miaka 10 20 ijayo tunatengeneza taifa gani? Tunatengeneza taifa gani? La mashoga, wabakaji, ndoa kuonekana ushamba na uzinifu kuonekana ni halali, haramu inakuwa halali, halali inakuwa haramu. Kukaa na watoto wa watu miaka 10 20 hamjafunga ndoa, umemzalisha watoto 6, unasubiri siku nitaenda kubariki. Kabisa nisije nikaacha kutuombea dua, twende tukabariki. Awi. Ukiponyoka kwenye malezi unakuja kulipa kazi jeshi la polisi. Rudini kwenye malezi. Mtoto mle akimjua Mungu. Ijumaa nenda naye msikitini. Jumapili ni Sunday school, sijui anaita nini, nenda naye mvute. Mtoto badala ya kuchezea simu achezee Biblia, hataki chana chana, lakini anaelewa kumbe hili neno la Mungu. Kwa hiyo ukirudi kwenye kitabu cha dini ukaelewa zile amri za Mwenyezi Mungu na ukazisimamia kwa mtoto wako akiwa mdogo mpaka akiingia kwenye ndoa, hawezi kusumbua. Hawezi kusumbua. Na akipata mtihani ni rahisi kusimama, kwa sababu anajua yuko aliyemuumba, yuko aliyesema atapata mtihani. Anajua, hawezi kusema uongo, anajua Mungu anamuona hata kama mzazi hayupo. Hawezi kuiba. Ili mtu awe mwizi lazima kwanza anaanza kuwa muongo. Chunguza mtoto wake akaanza uongo uongo tu, mdokozi. Anaanza udokozi, atadokoa nyama, atadokoa hela, atadokoa hela ndani, ataiba vitu ndani, anakwenda kucheza. Muda wa darasani yeye anaenda huko. Mzazi uko bize na simu na mkorogo wako atandika, una nani? Ili ukadange vizuri. Ili ukadange vizuri, uvutie wengine. Huyu si hataki kukuoa miaka 8 9. Kwa hiyo sasa ili uingie kwenye biashara kudanga vizuri, kwanza mkorogo ule utandika wa kupima kwenye kijiko. Unaupiga ule barabara.